Tuna udhaifu mkubwa sana. Lazima tusome ndugu zangu, lazima tutenge muda tusome elimu zote, tusome elimu ya dini, tusome elimu ya sekula. Muislamu aijue dini yake. Mimi natafiti sana mambo haya. Nakumbuka kipindi fulani nilimuuliza kijana mmoja wa Kiislamu, unaporukuu unasema nini unaporukuu? Akasema huwa na uchuna tu, yaani hasemi chochote katika kurukuu. Hali inasikitisha sana ndugu zangu. Ikiwa mtoto wa Dar es Salaam ana uchuna, mtoto wa kijijini atasema? Nilipata kusema na pia nachukua nafasi pia na Sheikh Athmani yupo hapa. Program zetu au mfumo wetu wa taaluma ya dini Tanzania lazima ubadilike. Tuwasomeshe watu katika lugha yao ili waifahamu dini yao. Ukitazama watu wa Asia, ukienda kule India, Pakistani, Bangladesh, India, Uturuki, wanajua dini katika lugha zao. Qur'ani wanaisoma katika lugha yake ya asili na hadithi, lakini mengine takriban yote wanasoma katika lugha zao, na wana kiwango kizuri sana cha kujua dini. Afghanistan kule kote kule Kiarabu hawajui kabisa, lakini wanajua dini vizuri sana. Lazima mfumo wetu ubadilike. Kumsomesha mtoto Kiarabu kwanza aelewe kutamka vizuri, halafu mtafsirie ili aweze kujua dini. Mlolongo mrefu sana. Mwalimu anaandika nawaqidul wudhui, mwanafunzi anasoma nawakizul wudhui. Hapo unakaa wiki nzima nawaqidhu, hiyo ni bade wiki nzima, badala ya kumwambia vinavyotengua hudhu ni hivi, basi inatosha. Kishaelewa. Kishaelewa. Watu wetu hawajui dini kwa kiasi kikubwa. Tuwasomeshe dini katika lugha yao ya Kiswahili. Na hii program imeshaanzishwa, imeanzishwa South Africa na mtu mmoja anaitwa Sheikh Ibrahim, ya kusomesha dini katika lugha za asili za watu. Kiarabu kibaki kama lugha, kama somo la kawaida, ili watu wajue dini yao. Waarabu wengi hawajui dini, Kiarabu wanajua dini hawajui. Ukitazama kuna channel moja inaitwa Iqra, ina kipindi kinaitwa Nabdhu Shari'i, kipindi cha kupita barabarani na kuuliza maswali ya dini. Tazama kipindi hicho uone. Mwarabu anaulizwa, unawajua watoto wa Mtume Muhammad? Anasema naam, watoto wa Mtume, auladu Rasul, Hasan na Hussein. Hajui Mwarabu. Kiarabu anajua lakini dini hajui. Sasa tumekuwa hivyo ndugu zangu, lazima ili wazo pia nakusudia kulipeleka mpaka kwa Mheshimiwa Mufti. Mimi sioni wakati mwingine sababu, sioni sababu ya kuomba dua ya Kiarabu, dua ya Kiarabu kwa Kiarabu. Unaanza kuanza dua ya Kiarabu kidogo kama kutabaruku, lakini katikati omba lugha ya watu wanaelewa. Wanaelewa. Nakumbuka mahala fulani mbele ya Mzee Mwinyi, Sheikh Athman Zubeir alikuwa nafasi ya kuomba dua, Sharif Shamba kuomba dua Kiswahili ilikuwa na athari kubwa sana. Sasa unaomba dua ya Kiarabu mwanzo mpaka mwisho hawaelewi. Na msomaji anavuta rabbana ati, hawaelewi. Hasanatan, hawaelewi watu. Nenda India, Pakistan, Bangladesh, anaanza tu alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasallam, rabbana atina, anaanza kidogo, baada ya hapo anaanza dua yake. Watu wanakuwa hadhir, amin, wanaelewa. Na ndio maana dua zinazoombwa katika shughuli mbalimbali za kitaifa baina ya Waislamu na Wakristo, dua ambayo inaathiri nyoyo za watu, sio dua yetu sisi Waislamu, dua za Wakristo wanaelewa kinachosema, wanaelewa. Sisi hawaelewi. Omba kwa Kiarabu kidogo, lakini baadaye omba katika lugha ya asili watu waelewe. Sasa ni lazima tuwafundishe vijana wetu dini.